Naam, shukran sana Timothy Kipnusu na vilevile Gladys Wangoi ambao ni wanahabari wetu waliotayarisha taarifa hiyo. Kwingineko, familia moja kutoka kijiji cha Shebyoni Virembe, eneo bunge la Shinyalu, kaunti ya Kakamega inaomboleza baada ya kumpoteza mwanao Hopkins Matsili Kaserwa kwenye mkasa wa moto, huku mkewe Henricki Munyasia akisazwa na majeraha mabaya baada ya mtungi wa gesi kulipuka walipokuwa wakipika. Matsili mwenye umri wa miaka 38, baba ya watoto sita, aliaga dunia alipokuwa akitibiwa huku mkewe akiwa katika hali mahututi. Familia hiyo sasa inawataka viongozi kutoka eneo hilo kuingilia kati kuwasaidia kulipa bili ya hospitali.
Toka Nairobi Jumatatu saa 12, saa 2 nyumba ikachomeka. Alikuwa anawasha kazi, kazi imechoma nyumba yote. Mtoto wangu Hopkins na bibi yake Hedrick walichomeka, watoto walikuwa wameenda shule, nyumba imechomeka, hakuna kitu chochote kimebaki hapo.
Oh, yes.